Naitwa Moris Chiuyo natokea Kanisa la Kristo. Nipende kukukaribisha ndugu kwa kuweza kujiunga nasi. Kwanza nipende kushukuru kwa kujiunga nasi katika chaneli hii ya Kanisa la Kristo, chaneli ya Tuijue Biblia. Chaneli hii inaratibiwa na Kanisa la Kristo Magomeni, na nipende kukushukuru kwa kuweza kusubscribe chaneli hii ili kwamba uweze kupata mfululizo wa masomo yetu. Na kama bado, basi naomba uweze kubonyeza kitufe chekundu hapo chini ili kwamba uweze kuwa mmoja wa wanafamilia hii kubwa ya Tuijue Biblia. Tunaendelea na somo la ubatizo. Je, kuna aina ngapi za ubatizo? Tunapozungumzia ubatizo, watu wengi wamehangaika sana, au katika ulimwengu huu wa imani wengi sana wamehangaika kuweza kuhangaika kwamba kuna ubatizo za aina fulani, za aina fulani, za aina fulani. Sasa leo tutakwenda kuangalia aina za ubatizo. Kuna aina ngapi za ubatizo? Na je, ni upi ambao unakubaliwa na Mungu? Upi ambao unaweza kuwaokoa watu ili waweze kuwa watu wa Mungu? Kwa sababu si kuandika batizo tu na si aina za ubatizo tu, bali upi hasa unaokubaliwa na Mungu? Kwa wastani, ubatizo maana yake ni kuzamisha, maana yake ni kutosa katika maji, maana yake ni kuzikwa katika maji ili mtu aweze kusafishwa, kutakaswa au kuweza kuokolewa. Sasa tutaangalia aina mbalimbali za ubatizo. Tunaposoma maandiko yanatuonyesha kwamba batizo ambazo zimetajwa kwa uwazi ziko kama tano hivi, ambazo zimetajwa kwa uwazi kabisa katika Biblia zipo kama tano. Lakini baada ya hapo tutaangalia ni upi hasa. Kwa hiyo tutaanza sehemu ya kwanza, ubatizo namba 1, wale watu ambao walitoka Misri wakiongozwa na Musa wameokolewa, wakapita katika bahari ya Shamu. Musa alipofika pale alipiga maji yakagawanyika kuta mbili, katikati yakaacha njia, wana wa Israeli wakaingia. Walipoingia walifunikwa juu na wingu. Maandiko yanatafsiri kwamba wale watu walibatizwa. Kivipi? Maji yalikuwa huku na huku, kama yamesimama kama kuta, katikati kuna njia na juu wakafunikizwa. Maandiko yanasema walibatizwa. Tutasoma neno la Mungu katika Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza na wa pili. Neno linasema, kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Angalia hapo, maana yake huku bahari imewazunguka na wakafunikizwa na wingu. Maandiko yanasema walibatizwa wakawa wa Musa. Sehemu nyingine ambayo maandiko yanazungumzia ubatizo ni ubatizo wa toba. Ubatizo ule aliyehusika mkuu wa kitengo kile alikuwa ni Yohana Mbatizaji. Ubatizo wa toba uliwahusisha Waisraeli tu ambao walikuwa wanaijua Torati. Sasa Yohana aliwabatiza watu ubatizo wa toba akiwaandaa ili waweze kumpokea Yesu, na ule ulikuwa ni ubatizo ambao walihusika watu wazima, wakawa wanakwenda wanasikiliza alafu wanabatizwa. Tutasoma maandiko katika Injili ya Marko sura ya kwanza mstari wa 4 na ule wa 5. Marko sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5, maandiko yanasema, Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi. Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi nao wa Yerusalemu wote wakabatizwa katika mto Yordani wakiziungama dhambi zao. Kwa hiyo hapa tunaona ubatizo wa Yohana. Yohana Mbatizaji ndiye aliyehusika, akawapa watu ubatizo wa toba, wanaziungama dhambi halafu kisha wanabatizwa. Huyu ndiye mtu wa kwanza katika Agano Jipya aliyeweza kuhusika Na kuwabatiza watu, na hiyo ilikuwa inahusika kwa wale watu wanaandaliwa ili wampokee Yesu tu, na ili Yesu atambulike kwa Waisraeli, basi hilo ndilo lililokuwa limehusika. Ubatizo mwingine ambao tunakwenda namba 3 ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ubatizo huu waliohusika ni mitume wa Yesu tu. Walibatizwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwa sababu hawa Yesu ndiye aliyewaahidi kwamba nyinyi subirini mpaka mvikwe uwezo utokao juu, mpate nguvu, halafu ndipo mtakwenda kufanya kazi. Nitasoma Injili ya Luka sura ya 24 mstari wa 48 hadi 49. Maandiko yanasema, nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya, na tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Haya ni maandiko ambayo Yesu anawaahidi mitume kwamba wasubiri wavikwe uwezo utokao juu, halafu ndipo waanze kazi. Tutaongeza andiko lingine katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 3 hadi ule wa 5. Maandiko yanasema, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Kwa hiyo hapa tunaona mitume ndio wanaopata ahadi hiyo ili wapate uwezo wa Roho Mtakatifu. Wanasubiri kwamba Yohana alibatiza kwa maji, nyinyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Na ubatizo huu kusudi lake ilikuwa ni kuwapa nguvu, uwezo wa kuwakumbusha mambo yote aliyofundisha Yesu, lakini Roho Mtakatifu atawafundisha yote ambayo yanahitajika tuwe nayo katika kanisa, tuwe nayo katika Agano Jipya ili tuweze kukamilishwa. Nitaongeza andiko lingine katika Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 26. Yohana 14:26, neno linasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Kwa hiyo huo ni ubatizo wa Roho Mtakatifu ambao waliweza kuwa wameahidiwa mitume, na tunaposoma sura ya pili katika Matendo ya Mitume inaonyesha kabisa kwamba mitume waliweza kubatizwa katika Roho Mtakatifu, maana maandiko yanasema ulikuja uvumi kama uvumi wa upepo. Tutasoma kidogo Matendo 2, Matendo sura ya pili mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Maandiko yanasema, hata ilipofika siku ya Pentekoste, walikuwepo wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi kama ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Kwa hiyo huu ni ubatizo wa Roho Mtakatifu ambao walibatizwa mitume. Kipengele cha 4, ubatizo mwingine ni ubatizo wa moto. Kwa maana ile ile ya kuzama, kuzamishwa, kwamba ubatizo wa moto utahusisha watu wenye dhambi siku ya hukumu.
Yesu atawatupa motoni wote ambao wametenda dhambi na wote wasiomcha Mungu na wote ambao waliasi walikuwa katika imani. Tutasoma maandiko katika Injili ya Luka sura ya 3 mstari wa 16 hadi wa 17. Yohana alijibu akawaambia wote, kweli mimi nabatiza kwa maji, lakini yuwaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeto lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano ghalani mwake, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Kwa hiyo unaona anaeleza ubatizo wa moto kwamba Yesu atakuja kufanya, atakusanya ngano halafu makapi atayatupa motoni. Kwa hiyo hii inahusisha na siku ile ya hukumu kwa watu ambao hawakumcha Mungu na wala kumjua Mungu. Huo ni ubatizo wa moto. Tutaongeza andiko lingine katika Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9. Thesalonike wa pili 1 mstari wa 8 na wa 9, maandiko yanasema, katika mwali wa moto huku akiwalipiza kisasi wao wasiomjua Mungu na wao wasioitii Injili ya Bwana wetu Yesu, watakao adhibiwa kwa maangamizi ya milele, kutengwa na uso wa Bwana na utukufu wa nguvu zake. Kwa hiyo hapa tunaona maandiko yanatueleza ubatizo wa moto, watu watatengwa na Mungu halafu watatupwa kwenye mwali wa moto. Sasa hiyo ni sehemu ya 4. Sehemu ya 5, ubatizo sehemu ya 5, aina ya 5 ni ubatizo wa maji. Ubatizo huu ni ubatizo ambao watu wanabatizwa wanapata ondoleo la dhambi, lakini pia watapata kipawa cha Roho Mtakatifu. Huu ndio ubatizo unaotuokoa wanadamu wote. Huu ndio unaonyesha kwamba tunazaliwa mara ya pili kuwa watoto wa Mungu. Nitasoma maandiko hapa yanayoonyesha kabisa kwamba watu tunapobatizwa kwa maji ndipo tunapookolewa, lakini ndipo tunapoondolewa dhambi. Matendo 2 mstari wa 38, maandiko yanasema, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo inaonyesha wazi kabisa kwamba mtu anapobatizwa ubatizo huu wa maji mengi anapata ondoleo la dhambi, lakini atapata kipawa cha Roho Mtakatifu. Pale ndipo anapotakaswa na kuwa mtoto wa Mungu. Kwa hiyo huu ndio hata Yohana, Mtume Yohana ameandika katika Injili ya Yohana 3:3 mpaka 5 akisema kwamba watu hatuna budi kuzaliwa mara ya pili. Na kuzaliwa mara ya pili tunazaliwa kiroho, lakini tunazaliwa katika maji kwa njia ya ubatizo, ndipo tunafanyika kuwa watoto wa Mungu. Na ubatizo huu ndio unaoosha dhambi. Nitaongeza andiko lingine katika Matendo ya Mitume sura ya 22 mstari wa 16. Maandiko yanasema kwamba basi sasa unakawilia nini? Simama ubatizwe, ukaoshe dhambi zako, ukiliitia jina lake. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba katika batizo hizi zote nilizozitaja aina tano, upi hasa? Ni huu wa maji mengi ndio unaotuokoa wanadamu wote kwa kusudi la kuosha dhambi. Tunafanywa kuwa watoto wa Mungu kwa njia ya kubatizwa katika maji. Sio kwamba tunabatizwa tuwe wa Musa, hatubatizwi ubatizo wa toba, na wala hakuna mwanadamu ambaye anaweza akaokoka kabla ya kubatizwa. Hapana, Wanadamu wote wanaokolewa kwa njia hii ya ubatizo wa maji. Tena hapo ndipo wanapofanyika kuwa watoto wa Mungu, kwamba tunazaliwa, kwamba tunafanywa watoto wa Mungu, tunafanywa wana, tunazaliwa, kuzaliwa kwa mara ya pili na kadhalika. Kwa hiyo hiyo ndivyo ilivyo kwamba kuna aina tano ambazo zimetajwa kwa uwazi, lakini ile ambayo ni halisi ni huu wa maji mengi. Kwa hiyo kama umewahi kubatizwa ubatizo wa namna yoyote tofauti na huu wa maji mengi, tena iwe kwa kusudi la kuondoa dhambi, basi hujawahi kubatizwa. Lakini kama ikiwa unahitaji kuweza kujifunza zaidi, basi tupende kukukaribisha ili tuweze kuungana pamoja, na unaweza ukatutafuta ili tukaweza kufundisha zaidi. Lakini batizo ambazo zimetajwa kwa uwazi ni hizo. Acha hizi ambazo zinaonekana katika ulimwengu nyingi sana, hizo ni tofauti na hizi ambazo zimeandikwa, na hizi zilizoandikwa kila moja ilikuwa kwa wakati wake, lakini kwa wakati wetu ni huu wa maji mengi ndio unaotuokoa sisi wote na kutufanya kuwa watoto wa Mungu.